E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course leo imeibuka moja ya story ambayo imekuwa very heavy kupitia mitandao ya kijamii, moja kwa moja inatokea Marekani, ambapo inamhusisha rais wa Marekani, namzungumzia Donald Trump alipokuwa katika ziara yake na rais wa Ukraine, namzungumzia bana Zelensky. So imeibuka moja ya clip ambayo imeonekana wakibishana mbele ya waandishi wa habari wakati wa ziara yake katika ikulu ya White House Ijumaa Februari 28, 2025. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky of course alikabiliwa na swali kuhusu mavazi yake kutokana na mwandishi Brian Jenne na rais na Real American Voice, ambapo Zelensky alimjibu mwandishi huyo kuwa atavaa suti mara baada vita itakapoweza kuisha. So msikie alipoweza kujibu Zelensky.
We will see. Maybe something cheaper than, yeah. Thank you. Thank you.
So amekwambia kwamba atavaa suti siku ambayo vita itaweza kuisha, lakini pia kuna mjadala mzito ambao uliweza kuendelea by the way kutoka huko Marekani, ambapo mkutano kati ya rais wa Marekani Volodymyr Zelensky wa Ukraine katika ikulu ya White House jana Februari 28 hiyo bana 2025 ilikuwa ni mkutano wa kwanza wa ana kwa ana tayari Donald Trump aingie madarakani mwezi uliopita.
Bless you. Bless you.
Mkutano huo wa rais wa Marekani Donald Trump na makamu wa rais Marekani JD Vance na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kubadilishana pongezi, kwa kuweza kubadilishana kuweza kupeana pongezi siku ya Ijumaa hadi lakini ukageuka kuwa mabishano makali ya dakika chache mbele ya vyombo vya habari vya dunia vikihudhuria katika ikulu ya White House. Awali mkutano huo ulilenga kusaini makubaliano muhimu ya madini, lakini baadaye ukawa mgogoro wa kidiplomasia, huku Trump akieleza kuwa Zelensky yuko tayari kuwa na amani. Je, hukubaliani kwamba umekuwa na matatizo ya kuleta watu katika jeshi lako, na nafikiri kwamba ni heshima kuja katika ofisi ya Oval Marekani na kushambulia utawala ambao unajaribu kuzuia uharibifu wa nchi yako, alisema makamu wa rais wa Marekani Vance. Kujibu hili, Zelensky alisema kila mtu ana matatizo yake wakati wa vita, hata Marekani. Wambia una masuluhisho mazuri na hujisikii hivyo sasa, lakini utahisi katika siku zijazo, alisema akimchokoza Trump, akimchochea Trump. Akamwambia hujui hilo, usituambie tutahisi nini, tunajaribu kutatua tatizo, usituambie tutahisi nini. Donald Trump akajibu, lakini sikwambii ninajibu, Zelensky alisema tu Trump, kisha akampa sauti yake kusema huna nafasi ya kuamuru tutakachokihisi, tutajisikia vizuri sana na wenye nguvu. Kwa sasa hauko katika nafasi nzuri sana, umejiruhusu kuwa katika hali mbaya sana, Trump aliongezea, huku Zelensky akijaribu kumkatisha. Unacheza kamari na maisha ya mamilioni ya watu, unacheza kamari na vita ya tatu ya dunia, na unachofanya ni dharau sana kwa nchi hii, alisema Trump. Vance kisha akamuuliza Zelensky kama akisema asante hata mara moja. Mara nyingi Zelensky alijibu hapana katika mkutano huu, mkutano wote huu toa baadhi ya maneno ambayo yalikuwa ni ya shukrani kwa Marekani, rais ambaye amejaribu kuokoa nchi yako, Vance alisema. Zelensky akajibu ndiyo, inafikiri kwamba unazungumza kwa sauti kubwa kuhusu vita, lakini ilikatishwa tena na Trump. Hiyo bana inaendelea hapa kwenye comment ambapo wadau wa ilikatishwa kutokana na hivi. By the way, story imeendelea kuendelea hapa. Haongei kwa sauti kubwa, nchi yako katika matatizo makubwa. Hapana, hapana, umefanya mazungumzo mengi.